My daughter.
Oh, baby. Kumbe uko hapa. Mwanza kuonyesha kutafuta sana ndani sikuoni. Unaumwa?
Hapana, siumwi.
Lakini mbona sikuoni sawa?
Ni kweli siko sawa mume wangu.
Tatizo nini?
Mimi nashindwa kumuelewa Sara na sijui kwa nini anaingilia maisha yangu.
Sara kafanya nini?
Mimi Sara ananishawishi niweze kumwacha Rahma. Yaani sijui nimfukuze. Yaani mambo mengi tu, lakini mimi siwezi kumuelewa.
Samia, sikiliza nikuonyeshe kitu mke wangu. Binadamu sisi ni watu wabaya sana. Inatupasa tuwe makini sana. Maana naona Sara kasababisha kuileta vurugu ndani ya nyumba yetu. Huyo mtoto bado mdogo sana, kazi tumeifanya ili mradi afike hapo alipo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini, tusije tukaharibu mambo wakati tumeshamlea mtoto mpaka hapo alipo. Na kitu kingine nataka uzingatie kwamba usije ukaitoa siri hii nje kwa watu kwamba mtoto huyu hatujammiliki sisi.
Mume wangu, unajua ni faraja gani mimi nipata kumlea mtoto? Miaka mingapi nimeishi sina mtoto, lakini Mungu ananishushia hii baraka. Niweze kumfukuza kweli au niweze kumtupa? Mimi sipo tayari kabisa na ushauri wake.
Asante. Yote ambayo tumeongea hapa iwe siri yangu mimi na wewe. Maana Rahma kija kugundua kuwa mimi na wewe hatuko wazazi wake wa ukweli, mtoto atakosa mwelekeo ndani ya nyumba hii.
Usijali mume wangu.
Sasa tuachane na hayo. Sijui, naona umri wako umekuwa. Mimi kwanza nilikuwa nafikiria aanze shule mwaka utakaokuja.
Ni kweli ni vizuri aanze shule, lakini nitakuwa na upweke, nishamzoea.
Au sijali. Atakuwa anaenda shinda na mchana wa saa 6 saa 7 atakuwa hapa mnaendeleza stori zenu.
Ni wazo nzuri.
Sasa mimi nilikuwa nakutafuta, niko ndani. Nilikuwa sijui kama uko hapa, so utakuja sasa.
Sawa.
Odi. Karibu.
Mama yupo?
Ametoka.
Oh, ametoka? Unapendeza mtoto mzuri. Nani kakusuka?
Mama.
Oh, za asubuhi Jacob.
Salama, Sara.
Oh, salama.
Habari za siku? Naona kama unatukumbuka asubuhi sana na mapema.
Ya, nimekuja kumtafuta Samia.
Samia.
Yeah.
Samia ameshatoka, lakini amekusubiria sana, akawa amekaa kufika ndo akawaisha kazini kwake.
Haya. Hamna shida, nitampitia hata kazini kwake.
Ndiyo, kama sijasawa ameniagiza hivyo hivyo. Ndiyo.
Okay. Sasa Jacob, naona mna mtoto hapa.
Naam.
Mmezaa bila kutuambia Jacob.
Ndiyo Sara, tumezaa.
Mmezaa lini?
Sara, unajua tumezaa kitambo sana, maana mtoto kwa sasa ana miaka 4 na tumezaa ulikuwa hauko Bujumbura, ulikuwa uko nje katika harakati zako za biashara.
Oh.
Lakini taarifa tu ni hizo hizo kwamba tuna mtoto sasa.
Okay, nilikuwa naulizia maana si unajua tena rafiki yangu ni kama vile
Sara, nisikilize. Naona unapotaka kuelekea sasa ni pabaya. Tambua siri za nyumba yangu hayakuhusu. Nachotaka kuzingatia ni kwamba tumezaa mtoto, basi hiyo imetosha.
Haya, ila sorry kama umenielewa vibaya.
Sijakuelewa vibaya, lakini kuwa unakagua kauli zako.
Haya, asante, mimi naomba nitoke.
Ya, acha tutokee pamoja kwa sababu na mimi nilikuwa katika maandalizi ya kutoka toka, nataka nielekee ofisini.
Mtoto, bye. Unaitwa nani?
Anaitwa Rakma. Yes.
Oh, jina nzuri.
Mama, mimi nakwenda kazini eh?
Bye.
Nikuletee nini?
Oh.
Gumu. Aya. Sawa eh? Poa, mchana mwema.
Bye, auntie.
Bye.
My daughter, my daughter. Maisha ya ndoa yangu mimi imekuwa yenye uchungu, kuishi bila furaha. Ikasababisha mwanangu mimi nimzae kwa mateso, kwa pigo na manyanyaso.
Dada. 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 Kwa nini uko hapa?
Napumzika mwanangu.
Hauwezi kwenda ukapumzika nyumbani kwako?
Nimependa kupumzika tu hapa.
Au ni njaa inakula?
Na njaa pia.
Kwa basi watu
Asante mwanangu.
Asante pia. Bye, mimi nakwenda.
Nashukuru mwanangu.
Mwe mwariko murandondera.
Nilikuwa nahitaji kazi mganga.
Urashaka kuvuga ikirundi?
Nashaka mumfashe akazi.
Umengo nta kazi kari. Ufise amashuri angahe?
Naye mu wa gatandatu.
Ndabona umengo nta kazi woronka ukora vuba.
Nako gukura ngano ushaka gukora muganga.
Kweri uzogashobora?
Yego.
Ako sawa, urashobora kukaronka. Ariko ndiko ndihuta, nta mwanya mfise wo kuvugana nawe. Uzoze ejo mu gitondo tubivugane. Sivyo?
Hariho abariko barandondera.
Murakoze muganga.
Sawa.
Hello my sister. Habari? Nzuri. Ya Clovis. Ah, na maana hata sauti yangu ina maana hata sauti yangu ifahamu? Yes, of course, nishafika Burundi. Nimefika toka jana saa 3 hivyo na niko kwa Batua. Hapana, siwezi nikafikia kwako sister yangu. Just nina marafiki wengi sana. Batua yupo na ndio maana nimefikia kwake. Okay. Nataka kuingia bafuni, nikitoka nitakupigia ili tuzungumze mengi zaidi, au sio? I'm so happy sana kukuta uko mzima sister yangu.
Haya bwana, mimi nimekusikia. Lakini kesho nakusubiri usinidanganye.
Okay, thank you, thank you, thank you my sister. Okay, baadaye basi kama dakika 15 hivyo au
Nilikuwa naongea na Clovis.
Clovis anasemaje?
Amefika, yuko hapa.
Usiniambie.
Yaani hata mwenyewe nimeshangaa.
Mbona surprise hivi ameshindwa kukutaarifu?
Nimesahau mambo yake. Yaani yeye akijisikia kuamka kwenda fasi kuna sehemu na ndio hivyo. Lakini ameniambia kesho atakuwa hapa. Atakuja kututembelea.
Sawa, akaribie, lakini unajua kama kakako anatembea kama jeshi ujue.
Ah, bana. Kila mtu na maisha yake. Yeye anajisikia kufanya hivyo.
Haya basi niambie, atakuja hapa kesho. Huyo ni shemeji yangu. Unaona nitampokeaje?
Unampokeaje? Kawaida tu, hapo si nyumbani kwao. Atakapojisikia tu karibie. Lakini siku nyingi hatumuoni. Yeye ndio akutuletea zawadi sisi.
Oh. Sawa. Kwa hiyo alisema atakuja mida ya saa ngapi?
Hapo ndo sijui. Lakini kweli kabisa kesho anaweza kafika.
Sasa kuna kitu kingine ambacho mimi nilikuwa nataka nikuulize tofauti na hicho cha Clovis. Samia, unajua naridhika sana na jinsi unavyonilea. Sasa najua kama kesho mtaongea naye mengi sana, na labda naweza kukuuliza swali, unaishije na mimi?
Sawa, ana haki ya kuuliza lakini haya mambo tushayamaliza zamani sana.
Sawa.
Wala hata usijali. Sasa basi mimi niko naenda muangalia mtoto.
Ah, ndio.
Haya.
Mimi niko hapa bado.
Sawa.
Pendo? Bila shaka nisi ni Pendo.
Ndio, Mpendo. Nani mwenzangu?
Oh. My name is Clovis.
Clovis.
Yeah, tulisoma sote darasa la 6.
Clovis John?
Yes, my name.
Oh! I see.
Ah, Pendo.
Yaani siamini macho yangu.
Ndo mimi. Lakini mbona umebadilika, umekuwa mnene? Why?
Kawaida bwana, si unajua tena hali ya hewa.
Umenenepa kweli.
Mimi Umepotelea wapi?
Nilikuwa nipo safari.
Yaani mtu kapotea kabisa, yani hata kutujulia hali kashindikana.
Wala usijali. Naona kuwa kwa sasa sina muda. Sijui kama una kisimu chochote.
Ndio, kisimu ninacho.
Wow.
Jamani Clovis. Hii ni miaka.
Kweli.
Nikumbuke enzi zile. Ah! Yaani uko unatingisha darasa zima.
Muda wote nipigie simu ili nijue mahali ambapo upo.
Jamani. Okay, haina shida.
Okay.
Nitakucheki.
Okay.
Yeah. Yaani pesa, pesa unazingua baba.
Sehemu kama hii ndo unapaswa kunileta. Maana kule chini kuna joto mno.
Jisikie huru kakangu, yaani usijali kabisa.
Asante.
Karibu sana.
Unajua nini? Tushazoea South Africa. Maana South Africa kuna baridi sana.
Kweli.
Kweli. Ina maana unataka kuniambia kwa sitomuona shemeji?
Leo kabisa utamuona. Maana na kazi nyingi sana za kufanya.
Okay, poa. Unajua kuwa Burundi kuna wanawake wazuri sana.
Yeah, nafahamu.
Nimepata mtoto. Mtoto si mtoto bali ni mtoto kweli.
Clovis,
Yeah.
unatakiwa kuwa makini sana na wanawake wa Burundi.
My sister. Mimi Burundi ni nyumbani. Nilizaliwa Burundi, nilikulia Burundi. Ijapokuwa nilitoka kwenda South Africa, lakini Burundi ni home.
Unafahamu vizuri?
Yeah, mimi Burundi naizoea my sister.
Sawa, vizuri. Pamoja na hayo, unatakiwa kuwa makini sana.
Yeah.
Ningependa kujua huyu mwanamke anaishi wapi, anaitwa nani na anatokea katika ukoo gani?
Unajua kwa toka zamani mimi si mwongeaji sana. Kwanza usimeliona mbembe?
Ndio.
Okay, mwanamke anaitwa Pendo. Just kesho nitamleta, maswali yote hayo utamuuliza mwenyewe.
Vizuri sana. Nitafurahi sana nikimwona wifi yangu.
Usijali.
So, nikuletee kinywaji gani?
Maswala ya kinywaji mimi no. No.
Basi naomba nisubiri dakika 30.
Eh?
Naenda kuandalia msosi.
Mbona ni nyingi?
Uko kwa sister wako. Yaani ujisikie huru kabisa. Mimi nakuja sasa hivi.
Okay, poa.
Haya.
Naona maandalizi yako yote hapo.
Nataka kutoka.
Sawa, lakini usisahau kurudi tu mapema kwa sababu unajua leo nina appointment fulani na wewe.
Haina shida. Tunaenda wapi?
Unasahau kama leo ni weekend lakini. Naona leo natakiwa tutoke wote kabisa.
Usijali, mimi uko msunga kama.
Mimi nikimaliza hapa tu basi nitakuwa nimeondoka, maana kuna mambo ambayo sikumalizia ofisini. Nataka niyamalize hapa ili mradi kesho nikiwa ofisini ni kuyaprint tu mara moja.
Lakini baby, mimi nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Kama mazungumzo na mimi. Mida kidogo hapa tu itaenea tutaondoka.
Ni muda mdogo tu mume wangu, hata usijali.
Sawa, haina shida.
Kuna ndoto nimeota jana na imeniweka mashaka sana.
Ndoto gani hiyo?
Nimeota natoka barabarani. Ghafla tu nikakuona wewe kwenye gari. Ukapaki gari. Kuna mwanamke alikuwa pembeni. Ukamuita, mkaanza kuzungumza. Mkazungumza kweli kwa muda mrefu. Lakini cha kushangaza, mlivyoagana, mliagana na mabusu.
Jesus.
Hiyo ndoto imenipa mashaka sana. Yaani sijui kwamba ni kitu gani, yani.
Kweli Samia, mke wangu, hiyo ndoto inatisha, sio nzuri hata kwangu. Maana hata na mimi inaniuma sana.
Lakini sidhani kabisa kama hiyo ndoto ya kusema kesho kesho yake nije nikusaliti katika akili yangu huwa haiwepo. Na ndoto yako inakwenda kunithibitishia kama kweli unanipenda kwa dhati. Ila nitakwambia kitu mke wangu. Sina ndoto hizo katika akili yangu, ama sina lengo lolote la kusema kuwa inaweza ikatokea siku mimi nikakusaliti. Hiyo ni ndoto, lakini japokuwa ni ndoto, inatupasa tuwe sana kwenye maombi isije ikatokea hiyo siku.
Kweli. Sawa mume wangu, mimi nimekusikia. Natubidi tuombe sana. Mungu atatushindia.
Samia, nakupenda sana ujue.
Sawa mume wangu. Nakupenda pia mume wangu.
Asante.
Sawa, mimi acha nimwahi Sara, maana tuna appointment naye, nisije kamchelewesha.
Haina shida. Pia Sara sikuchelewesha kwa sababu leo ni weekend, kuna sehemu tunatakiwa kuondoka.
Sawa bana.
Ndio.
Bye.
Poa.
Injira. Injira. Docteur, aka kantu gasize impuzu y'umwana. Kurya mwana mu mwanya uheze bari bazanye. Okay, merci. Allo?
Pendo,